Majina yake anaitwa Mwanaenzi Kibwana Mbwaduke. Ni mwanachama wa NRA mwenye kadi namba 000054. Jinsia yake ni ya kike. Mheshimiwa, tunaomba tukukabidhi fomu hii. Waite wote waje hapa.
Waite wote waje.
Ndugu wanahabari, sasa shika makamu mwenyekiti. Kwa jina anaitwa Arabi Rashid Sadala, ni mwanachama wa NRA namba B013471, anachukua fomu naye kwa ajili ya kuomba ridhaa ndani ya chama. Karibu sana. Karibu. Jina lake anaitwa Kasim N Kibunda, ni mwanachama namba B013450 wa chama chetu. Asante sana. Ndugu lake jina lake anaitwa Leopold Lucas Mahona, ni mwanachama namba B009365. Sasa huyu anaitwa Maisara Amiri Mataka, ni mwanachama wa NRA namba B, kadi namba B005928. Karibu sana. Asante. Asante sana. Naomba niwaambie kwamba Janken Malik Kasambala ni mwanachama wa chama cha NRA mwenye kadi namba B009380, jinsia yake ni ya kiume. Karibu sana. Tanzania, mbele yenu ni uongozi wa chama cha National Reconstruction Alliance NRA. Tumeona ni busara leo tuwaite tuweze kuongea na nyie juu ya mustakabali wa nchi yetu pamoja na uchaguzi wa Oktoba 2020. Ndugu zetu, kama mnavyojua, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limefika hitimisho lake tarehe 19 mwezi wa 6 2020, na Baraza la Wawakilishi Zanzibar limefika hitimisho lake tarehe 20 mwezi wa 6 2020. Kwa maana hiyo, tunataka tuwaambie kwamba Watanzania wajue kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi na ni mwaka ambao lazima wananchi kwa kutumia mamlaka yao watafanya maamuzi ya kutengeneza utawala mpya wa miaka mitano kuanzia 2020 mpaka 2025. Kwa maana hiyo sisi kama NRA tumeona ni busara tarehe 5 ya mwezi wa 6 tulianza mchakato wa ndani ya chama wa kutaka wanachama wetu kwa nafasi mbalimbali waanze kufanya maandalizi kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali katika nchi hii. Na hivyo tarehe 6 ya mwezi wa 6 ilikuwa na kikao kidogo cha kamati kuu ambacho kilianza kufanya structure kwa ajili ya kuona shughuli hiyo itafanyikaje. Na baada ya hapo tuliamua kutoa tangazo rasmi kwamba siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 7 leo itakuwa ni siku rasmi ya kuanza kuchukua fomu kwa ajili wagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, urais wa Zanzibar, wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wawakilishi pamoja na madiwani. Kwa maana hiyo leo hii tumefanya hii katika ofisi yetu makao makuu Dar es Salaam, lakini pia shughuli kama hii inafanyika katika ofisi ndogo ya makao makuu Zanzibar. Kwa maana hiyo sasa leo hii tutakuwa na wagombea wetu 6 ambao walionyesha nia ya kutaka kugombea katika nafasi ndani ya chama ili wapate kuwakilisha chama kwenye uchaguzi mkuu katika nafasi ya ugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mnavyojua, wananchi ndio wenye mamlaka ya uchaguzi. Ukisoma ibara ya 5 ya katiba kifungu kidogo utaona inaonyesha nguvu ya wananchi katika kupiga kura na kutengeneza mamlaka zao. Lakini pia utaona wananchi hao wamepewa nguvu na ibara ya 8 kifungu kidogo A ambacho kinazungumza kwamba wananchi ndio wenye mamlaka juu ya mambo yote ya serikali. Kwa hiyo uchaguzi huu ni swala la kidemokrasia kama ilivyo tamko la nchi yetu pamoja na matamko mbalimbali ya kimataifa juu ya haki za kibinadamu pamoja na haki za kidemokrasia. Kwa hiyo chama cha NRA katika uchaguzi huu tunaomba tuwaambie Watanzania, na hii ndiyo dhamira yetu kwamba tumeamua na hakuna nafasi yoyote ya ugombea. Maana yangu ni kwamba nafasi yoyote ya uwakilishi katika nafasi ya uchaguzi huu hakuna nafasi itakayopita bila kupingwa.
Hili ni moja kati ya azimio la chama chetu kwamba tutaweka wagombea katika nafasi zote kuanzia rais wa jamhuri, rais wa Zanzibar, wawakilishi, wabunge pamoja na madiwani katika nchi nzima hii. Hili ni amuzi letu sisi na ni tamko letu kama chama. Ndugu wanahabari, baada ya kusema haya, naomba nikumbushe kidogo tumeanzia wapi demokrasia ya vyama vyetu. Mwaka 1995 uchaguzi wa kwanza wa vyama vya siasa baada ya kurejea kwa uchaguzi kwa swala la vyama vingi katika mwaka 1992, chama cha NRA ilikuwa ni miongoni mwa giant, yani vyama vikubwa katika demokrasia ya Tanzania. Lakini kutokana na mambo mbalimbali hasa ikiwemo kukosa uwakilishi ndani ya bunge, vyama hivi vimekuwa vikifanya kazi na kwa chini, lakini Watanzania wamekuwa wakiona kwamba ni vyama vya mfukoni. Tunaomba tuwaambie kwamba hakuna chama cha mfukoni na hakuna chama cha uchaguzi. Vyama hivi viko kazini muda wote, na ndio maana mmeona chama hichi kimekuwa kikishiriki katika hatua zote za uchaguzi. Toka chaguzi ya kwanza mpaka chaguzi hii ya 2025, chama hiki hakiwezi kukosa kutia mguu wake. Na kwa sababu hili ni takwa letu na ni takwa la kisheria na ni wajibu wa chama cha siasa kushiriki uchaguzi. Naomba Watanzania wakae mkao wa kula kwamba 2020 NRA inarudi katika nafasi yake na inakwenda kuchukua nchi na kutengeneza serikali ambayo itakuwa na neema na matumaini kwa Watanzania wote. Kwa hiyo baada ya kusema haya kwamba Watanzania wawe tayari, tunawaomba Watanzania wasitumie vyama vya siasa, wasitumie shughuli hizi za kiuchaguzi kutaka kuvunja amani ya Watanzania. Tunataka muungano wa nchi ubakie, tunataka amani ya nchi ibakie, tunataka umoja uwe na nguvu zaidi ya jana, ili Watanzania waweze kunufaika na matunda ya chama hichi baada ya kuchukua dola katika kipindi hichi cha 2020. Na sisi tunaweza kusema kwamba tuko tayari kama chama kusimama na mtu yeyote mwenye maslahi ya nchi kuhakikisha kwamba tunaweza kwenda kuchukua nchi hii, na hatuko tayari kushirikiana na mtu yoyote au kusimama na mtu yoyote ambaye lengo lake ni kuleta uvunjifu wa amani, vurugu pamoja na kufanya nchi igawanyike. Tunaamini kwamba muungano wetu, tunaamini kwamba mambo yetu yote ambayo tunasema ni mambo ya kitaifa ni mambo ya kuungwa mkono na watu wote bila kujali itikadi za vyama vyetu. Kwa maana hiyo sasa, leo katika hadhara hii tunawaomba Watanzania wajiandae kushiriki uchaguzi kwa kuhakikisha kwamba baada ya uchaguzi kuna maisha yanaendelea. Hivyo chama chetu hakipo tayari kuona Mtanzania yoyote anaumia, anadhurika, anamwagwa damu yake, anapotea kwa ajili ya swala la uchaguzi. Tuache wananchi wafanye maamuzi yao. Sisi vyama ni washiriki wa uchaguzi. Sisi vyama sio wenye uchaguzi. Na hili naomba Watanzania wajue, na vyama vya siasa na waeleza wenzangu, tuko vyama 19, lakini inawezekana vyama hivi vinadhania uchaguzi ni mali ya vyama vya siasa. Uchaguzi huu ni mali ya wananchi. Ndio maana sisi tunafanya uteuzi kama hivi, halafu tunapeleka kwa wananchi wakapiga kura. Ndugu zangu wa Tanzania, tunaomba Tanzania ibakia kuwa salama baada ya uchaguzi huu na tuweze kupata mafanikio. Kingine ambacho kama chama chetu kipo tayari kuwaambia Watanzania ni kwamba tutaposhinda uchaguzi tunaomba tutangazwe, na tutapopoteza uchaguzi tutakuwa tayari kuunga mkono aliyeshinda, kwa sababu wananchi ndio wenye nguvu kwa kutumia boksi la kura. Utawala wa Watanzania utapitia kwenye boksi la kura tu, sio mitaani, sio porini, wala sio msituni. Tunaamini kabisa kwamba wananchi sasa wanakwenda kufanya maamuzi yao kwa ajili ya Tanzania inayokuja. Sisi vyama vya siasa ni kama watoto walezi wa baba na mama. Baba na mama ni nchi zetu mbili zilizoungana, Tanzania ambayo ni Tanzania bara na Zanzibar. Kwa hiyo tutumie vyama vyetu kulinda nchi hizi mbili ziendelee kuwepo na kuhakikisha kwamba umoja wa Tanzania unaendelea kuwepo. Baada ya kusema hayo, naweza kusema kwamba sasa tutaleta wagombea wetu hapa mbele kwa ajili ya kuchukua fomu ili wafanye maandalizi ya ndani ya chama, na tangazo rasmi kwa wanachama wote wa NRA pamoja na Watanzania. Chama chetu kitafanya mkutano mkuu wa kufanya uteuzi wa majina ya hawa waliochukua fomu leo tarehe 18 ya mwezi huu wa 7 mwaka 2020. Tutaomba waandishi wa habari kama mlivyokuja leo, na siku hiyo pia mjipange muhakikishe kwamba mnakuja kumtangaza ni nani atakuwa mwakilishi baada ya kupitishwa na mkutano mkuu wa chama kama ilivyoelekezwa na sheria mpya ya vyama vya siasa kwamba wagombea wote watakuwa wamethibitishwa na mikutano mikuu ya vyama vya siasa ili wawe wagombea katika nafasi za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na urais wa Zanzibar. Yetu ni zaidi ya vyama vyetu. Kwa maana hiyo, katika ambatanisho la fomu zao tumewawekea fomu ambayo ni fomu ya maadili ya chama, tumewawekea kiapo cha utii kwa ajili ya katiba ya nchi, sheria za nchi, muungano wa nchi pamoja na haki za binadamu. Endapo watapata ridhaa ya chama kupeperusha bendera kwa ajili ya nchi hii, Basi wajue kwamba hiyo ni misingi mikubwa ambayo wanatakiwa waende wakaisimamie. Lakini pia tumewawekea katiba ya chama ili waweze kutetea, tumewawekea katiba ya nchi waweze kutetea, tumewawekea maadili ya uchaguzi pamoja na sheria za uchaguzi waende kuzisoma na kupitia mapema. Lakini tumewapa sheria ya vyama vya siasa waende wakaisome na waielewe, kwa sababu unapokuwa kiongozi wa kisiasa lazima ujue sheria ya vyama vya siasa. Lakini tumewapa dodoso la ilani. Dodoso la ilani ni mwanzo zero draft ya ilani ambayo itakwenda kutengenezwa na mkutano mkuu iwe ilani. Tumempa dodoso ndani humo ili aende kuleta mawazo yake nayo tuyafikirie katika mkutano mkuu. Lakini pia tumefanya kwamba kuwaelekeza wajue kwamba urejeshaji wa fomu utakuwa ni siku ya tarehe 14 mwezi wa 7 saa 10 kamili jioni. Na baada ya hapo tutakwenda kwenye mkutano mkuu utakaofanyika tarehe 18 ya mwezi wa 7 mwaka 2020, ambapo ndipo tutakwenda kupata nani anakwenda kutuwakilisha kwa niaba ya chama chetu. Narudia tamko letu na wao wajue kwamba katika uchaguzi huu hakuna nafasi itakayopita bila kupingwa. Hili ni azimio la chama chetu. Tuhakikishe kila eneo, kila sehemu anasimama diwani, mbunge, mwakilishi, nchi nzima na mpaka nafasi ya urais. Kwa hiyo tunaomba Watanzania wajue kabisa kwamba tunakwenda kuchukua dola, kwa sababu wenye dola ni wananchi na wanaweza wakatupa watapokuwa wametaka. Asanteni sana waandishi wa habari baada ya kusema haya.